Wakati mwingine, maisha huandika simulizi zake kwa wino wa maumivu. Simulizi ambazo hazisomeki kwa macho, bali kwa moyo. Ni simulizi za wale waliodharauliwa, wakanyamazishwa na dunia. Na mara nyingi ukweli wao hubaki gizani kwa muda mrefu. Kulikuwa na mama mmoja maskini, uso wake ukiwa umechoka na miaka. Nguo zake zilishuhudia safari ndefu ya mateso na uvumilivu. Alitembea taratibu kana kwamba kila hatua ilikuwa kumbukumbu. Machoni mwake kulikuwa na huzuni isiyoomba huruma. Kila asubuhi alikaa pembeni ya barabara kuu ya jiji, akiuza vitu vidogo vidogo ili apate chakula cha siku. Watu walimpita bila kumwangalia, kama hewa isiyo na thamani. Hakuna aliyewahi kujiuliza alikotoka wala alikokuwa anakwenda. Maisha yana tabia ya kuwanyamazisha walioteseka sana. Maskini huonekana kama mzigo badala ya binadamu kamili. Lakini nyuma ya nyuso hizi kuna historia nzito zisizosimuliwa, na mara nyingi wanaodharau hawajui wanachokidharau. Mama huyu hakuwa maskini kwa hiari yake. Maisha yalimsukuma mpaka mwisho wa matumaini. Alipoteza kila kitu isipokuwa moyo wa kuvumilia. Na ndani ya moyo huo kulikuwa na siri nzito sana. Kila alipowaona vijana wakicheka na mama zao, alitabasamu kwa uchungu. Kulikuwa na pengo moyoni mwake lisilozibwa na muda. Alijua kuna sehemu ya maisha yake ilikatika vibaya, sehemu aliyochagua kuificha ili aendelee kuishi. Wakati mwingine alizungumza peke yake kwa sauti ya chini. Alitaja jina fulani kwa sauti ya kutetemeka. Jina hilo lilimletea machozi na tabasamu kwa pamoja. Hakuna aliyewahi kusikia wala kuuliza maana yake. Wengine hubeba makaburi ya kumbukumbu ndani ya mioyo yao. Wanatembea, wanapumua, lakini roho zao zimechoka. Jamii huona matokeo, sio chanzo cha maumivu. Na hapo ndipo haki hupotea kimya kimya. Siku moja, jiji lilikuwa na msisimko wa kipekee. Msafara mkubwa wa magari ya kifahari ulipita barabarani. Watu walijaa pembeni wakipiga picha kwa furaha. Jina la bilionea maarufu lilikuwa midomoni mwa wote. Mama maskini alinyanyua macho taratibu. Alipoona sura iliyokuwa ndani ya gari la kifahari, alitetemeka. Moyo wake ulidunda kwa kasi isiyo ya kawaida, kama vile alitazama sehemu ya roho yake mwenyewe. Machozi yalimtoka bila ruhusa, yakitiririka kimya kimya. Alijishika kifua kana kwamba anazuia kilio kisivuje. Kwa mara ya kwanza baada ya miaka mingi, matumaini yaliamka, lakini pia hofu nzito ilimkalia moyo. Mara nyingine hatma huwakutanisha watu kwa ukimya, bila maneno, bila utangulizi, bila maandalizi. Na pale ukweli unapokaribia, moyo hutetemeka, kwa sababu si kila ukweli huja na faraja. Mama alisimama kwa tabu, miguu ikitetemeka. Alijikaza na kuchukua uamuzi mzito wa maisha yake. Aliamua kumsogelea yule bilionea, sio kwa tamaa ya pesa, bali kwa kiu ya ukweli. Walinzi walimwangalia kwa macho ya shaka. Waliona tu mama maskini asiye na thamani. Hakuna aliyedhani ana sababu ya msingi, lakini moyo wake ulikuwa unamsukuma mbele. Alisimama umbali mfupi, macho yakimkazia bilionea. Midomo yake ilitetemeka ikitaka kusema kitu. Maneno yalikwama kooni kwa hofu na maumivu. Lakini hatimaye alijaribu kuzungumza. Kabla ya dharau kuna jaribio la matumaini, na kabla ya maumivu makubwa kuna ujasiri mdogo. Mama huyu alisimama kati ya hofu na ukweli. Hatua yake ilikuwa mwanzo wa dhoruba ya maisha. Bilionea alimwangalia mama kwa jicho la juu chini. Uso wake haukuonyesha huruma wala kumbukumbu. Aliona tu mama maskini asiye na thamani. Ndani ya macho yake kulikuwa na dharau tupu. Mama alipojaribu kuzungumza, alikatizwa kwa ukali. Maneno ya kejeli yalitoka kama mishale. Watu waliokuwa karibu walicheka kwa sauti. Mama alinyamaza, akishusha macho chini. Lakini kabla hajaondoka, alitamka sentensi moja. Sentensi fupi, nzito kuliko dhahabu yote.
Sentensi iliyobeba historia ya damu na machozi. Sentensi iliyokuwa mwanzo wa mwisho wa siri kubwa. Bilionea huyo alijulikana kwa jina kubwa kuliko utu wake. Alikuwa mtu ambaye pesa zilimpa sauti kila mahali. Alizungumza na watu walinyamaza kumsikiliza. Alitembea na heshima ilimtangulia kama kivuli. Alizaliwa katika umaskini, lakini hakupenda kuukumbuka. Kila aliyemkumbusha hali ya chini alimchukia. Aliamini mafanikio humfanya mtu kuwa bora kuliko wengine, na maskini kwake walikuwa ushahidi wa kushindwa. Ndani ya moyo wake alijijengea ukuta wa kiburi, ukuta uliomlinda dhidi ya huruma na kumbukumbu. Hakutaka kusikia historia za mateso ya mtu yoyote, kwa sababu kwake kila mtu alipaswa kujisaidia. Pesa zinaweza kujenga madaraja au kuta. Kwa wengine mafanikio ni nafasi ya kushukuru, kwa wengine ni silaha ya kudharau waliobaki nyuma. Na hapo ndipo utu huanza kupotea. Mama maskini alisimama mbele yake akiwa amenyenyekea. Macho yake yalikuwa jaa heshima na hofu. Alijaribu kueleza kwa sauti ya chini isiyojiamini, lakini badala ya hapo alikatizwa vikali. Unafikiri kila mtu hapa yuko ajili yako? Watu waliokuwa karibu waligeuka kutazama. Baadhi walicheka kwa sauti. Mama alinyamaza akishusha macho chini. Lakini kabla hajaondoka, alisimama tena. Nguvu fulani ya ajabu ilimtuma kuzungumza, sio kwa sauti ya kuomba, bali ya kuumia. Alimtazama bilionea moja kwa moja machoni. Kwa mara ya kwanza hakutetemeka. Alisema kwa sauti nzito iliyojaa maana, sauti yake iliyobeba historia ndefu ya damu na machozi. Sauti yake haikuwa mengi, lakini ilikuwa mizito sana. Alimtaja mwaka, tukio na mahali fulani. Bilionea alishtuka kidogo, lakini akajificha. Alidhani ni hila ya kuomba msaada. Ukweli unapogonga mlango wa kiburi, mara nyingi haukaribishwi kwa furaha, lakini hauondoki pia. Husubiri wakati wake wa kulipuka. Bilionea huyo alikatiza kwa ukali zaidi. Alisema hataki kusikia historia za uongo. Alidai amechoka na watu wanaotaka kumtumia, na akaamuru mama aondolewe. Walinzi walimsogelea mama polepole. Watu waliangalia kama sinema ya maisha. Hakuna aliyemsaidia wala kumlinda. Mama alionekana mdogo kuliko wakati wowote. Akiwa anaondolewa, mama alitazama nyuma mara ya mwisho. Macho yake yalikuwa na huzuni na mapenzi kwa pamoja. Alisema kwa sauti ya chini isiyosikika kirahisi, ukweli haukimbii milele. Usiku huo bilionea hakupata usingizi mzuri. Maneno ya mama maskini yalikuwa yakijirudia kichwani. Alijaribu kuyapuuza, lakini yalimgonga kama upepo. Kila alipofumba macho, aliona uso ule ule. Ndani ya ndoto zake alijikuta mtoto mdogo akilia, mwanamke amembeba akilia kwa maumivu. Aliposogea karibu, mwanamke alifunika uso wake. Ndoto hiyo ilimwamka kwa jasho lingi.
Asubuhi ilipofika, bilionea alionekana mwenye hasira. Wafanyakazi wake walihisi mabadiliko ya hali yake. Hakutaka kuzungumza na mtu yoyote. Akajifungia ofisini peke yake. Alifungua drawer ya zamani isiyotumika sana. Ndani yake kulikuwa na picha chache za utoto, picha aliyokuwa akiikwepa kwa miaka mingi, picha ya mwanamke aliyeficha kumbukumbu zake. Alitazama picha hiyo kwa makini zaidi. Uso wa mwanamke ulikuwa umefifia kwa muda, lakini macho yalikuwa yale yale. Moyo wake ulidunda kwa kasi ya hofu. Bilionea alianza kuchunguza historia yake mwenyewe. Aliuliza maswali aliyokuwa akiyakwepa. Aliwaita watu wa zamani waliomlea, lakini majibu yao yalikuwa ya kusitasita. Kila alipouliza kuhusu mama yake halisi, kulikuwa na ukimya. Wengine walibadili mada haraka, wengine walidai hawakumbuki vizuri. Uongo ulianza kuonekana wazi. Mtu mmoja mzee alimwambia kwa sauti ya chini. Alisema mama yake aliwahi kuonekana tena miaka mingi iliyopita. Alikuwa maskini,
mgonjwa na aliyenyamazishwa. Bilionea alihisi dunia ikimzunguka. Ukweli haupotei, hucheleweshwa tu. Na kadri unavyochelewa, ndivyo unavyouma zaidi, kwa sababu huja na majuto na maswali yasiyo na majibu mepesi. Wakati huo huo, mama maskini alikuwa hoi. Baada ya kudhalilishwa, mwili wake ulikata tamaa. Alilala kwenye chumba kidogo cha kupanga. Moyo wake ulikuwa mzito kuliko mwili. Alikumbuka siku aliyomzaa mtoto wake. Alikumbuka damu, maumivu na machozi. Alimtoa kwa mikono ya watu wengine kwa kulazimishwa, na akaondoka na jeraha lisilopona. Mama alishika kifua chake kwa maumivu. Alijua muda wake haukuwa mrefu tena, lakini hakuwa na hofu ya kifo. Alikuwa na hofu ya kuondoka bila ukweli kujulikana. Wazazi wengi hufa bila kusema ukweli wao, sio kwa sababu hawataki, bali kwa sababu hawakusikilizwa, na hilo ni jeraha la jamii nzima. Bilionea alipata taarifa ya hali ya mama. Habari zilimkuta akiwa katikati ya mkutano. Kwa mara ya kwanza, biashara haikuwa muhimu. Moyo wake ulimtuma sehemu nyingine. Alisimama ghafla, akavunja mkutano. Aliamuru dereva aandaliwe mara moja. Hakutoa maelezo kwa mtu yoyote. Alikuwa anakimbia kuelekea kwenye ukweli. Njiani, macho yake yalijaa maswali. Moyo wake ulipigana na kiburi chake. Alijua akifika, maisha hayatakuwa yale yale, lakini hakukuwa na njia ya kurudi nyuma. Gari la bilionea lilisimama mbele ya jengo chakavu. Hapakuwa na hadhi wala fahari alizozizoea. Ukuta ulikuwa umechakaa, mlango ukiwa wa mbao. Moyo wake ulianza kupiga kwa kasi isiyo ya kawaida. Alishuka taratibu, macho yakitazama mazingira. Hapa ndipo mama maskini aliishi. Hapa ndipo maisha yake yalipungua hadi kivuli. Bilionea alimeza mate kwa hofu. Alipoingia ndani, alimkuta mama amelala kimya. Mwili wake ulikuwa dhaifu, pumzi nzito, lakini uso wake ulikuwa na amani ya ajabu, kana kwamba alikuwa akisubiri kitu. Wakati mwingine, ukweli hukukuta ukiwa umechelewa, hukukuta mlango umefungwa na muda, na ndipo moyo huadhibika. Kwa sababu ulijua, lakini ukapuuza. Bilionea alimsogelea pole pole. Alitazama uso ule kwa umakini zaidi. Mistari ya maumivu ilikuwa wazi usoni, lakini macho yalikuwa yale yale. Mama alifungua macho taratibu. Alipomuona, alitabasamu kwa tabu. Hakukuwa na hasira wala lawama. Kulikuwa na mapenzi tu ya mama. Bilionea hakushindwa kujizuia. Machozi yalitiririka bila ruhusa. Kwa mara ya kwanza, kiburi kilivunjika. Alipiga magoti mbele yake. Hakuna utajiri unaoweza kuinama mbele ya ukweli, na hakuna kiburi kinachodumu mbele ya damu. Pale ukweli unapojitokeza, nafsi hukuita. Kwa sauti ya kutetemeka, bilionea aliuliza swali, swali aliyokuwa akilikimbia maisha yake yote. Ni wewe, mama yangu? Maneno yalitoka kama kilio. Mama alifumba macho kwa sekunde chache. Machozi yalimtiririka kimya kimya. Akatikisa kichwa chake taratibu, akathibitisha. Hakuhitaji maneno mengi. Alianza kusimulia kwa sauti dhaifu, jinsi alivyolazimishwa kumtoa mtoto wake, jinsi alivyotengwa na kunyanyasika, na jinsi alivyobeba siri kwa miaka yote. Ukweli unaposemwa kwa kuchelewa, hauji kama habari njema, huja kama hukumu ya dhamiri, na humvunja hata mwenye nguvu. Bilionea alilia kama mtoto mdogo. Aliomba msamaha kwa maneno yaliyokatika. Alikumbuka kila dharau aliyompa. Kila neno kali lilimchoma moyoni. Mama alimshika mkono kwa nguvu ndogo. Alimtazama kwa upendo usio na masharti. Hakumtukana, hakumlaumu. Alisema, nilijua utakuja. Maneno hayo yalimuumiza zaidi, kwa sababu yalikuwa na imani, si lawama. Mama hakuwahi kumchukia, alikuwa akimsubiri tu. Upendo wa mama hauhesabu makosa, hauchoki kusubiri, hauchoki kuimani, na hata ukidharauliwa, huendelea kupenda kimya kimya. Pumzi ya mama ilianza kuwa nzito zaidi. Mwili wake ulikuwa umechoka kabisa.
Bilionea alimkumbatia kwa hofu. Aliogopa kupoteza kabla ya kurekebisha. Mama alimnong'oneza maneno ya mwisho, maneno ya msamaha na baraka. Alimwambia asiwe mtu wa dharau tena, bali mtu wa huruma na haki. Kisha kimya kizito kilitawala chumba. Mama alifumba macho taratibu. Bilionea alipiga kelele ya maumivu. Ukweli ulikuwa umefichuka, lakini kwa gharama kubwa. Asubuhi ilipochomoza, jua lilikuwa dhaifu kana kwamba linaomboleza. Mwili wa mama ulikuwa umetulia bila pumzi. Bilionea alikaa pembeni yake kwa muda mrefu. Hakutaka kuamini kuwa alikuwa amechelewa kiasi hicho. Kwa mara ya kwanza, alijiona maskini kuliko wote, maskini wa upendo, wa muda na wa msamaha wa haraka. Pesa zake zote hazingeweza kumrudisha mama. Alibaki na majuto pekee kama urithi. Aliushika mkono wa mama kwa nguvu, akaapa kimya kimya mbele ya mwili ule. Aliapa kubadilika, si kwa maneno, bali kwa matendo, kwa sababu alijua dunia ilikuwa imemwangalia. Majuto huja pale unapogundua thamani, lakini mara nyingi huja ukiwa umechelewa, na hapo ndipo moyo huadhibika zaidi, kwa sababu hukosa nafasi ya kurekebisha. Mazishi ya mama yalikuwa ya unyenyekevu mkubwa. Hakukuwa na kelele wala heshima ya kifahari, lakini kulikuwa na machozi ya kweli. Bilionea alisimama kama mwana wa kawaida. Hakutaka heshima maalum wala maneno mengi. Aliomba mama azikwe kama alivyoishi, kimya, kwa heshima, bila kujionyesha. Watu walishangaa mabadiliko hayo. Baada ya mazishi, bilionea hakurudi ofisini. Alienda mitaani, sehemu aliyokuwa akizikwepa. Aliwaangalia maskini kwa macho tofauti, macho yenye hati na huruma. Wakati mwingine kifo hufungua macho, hukufundisha yale ambayo maisha yalishindwa, na somo hilo huwa zito kwa sababu halina marekebisho ya haraka. Bilionea alianza kubadilisha maisha yake taratibu. Alifungua miradi ya kusaidia mama maskini. Alisikiliza hadithi za watu bila haraka. Hakutaka tena kupita bila kuangalia. Aliwafundisha wafanyakazi wake heshima ya utu. Alikataza dharau na lugha za kudhalilisha. Alisema, mali bila utu ni laana, maneno yaliyoacha watu kimya. Kila alipomkumbuka mama, aliumia, lakini maumivu hayo yakawa mwanga, yakamsukuma kuwa mtu bora zaidi, sio kwa sifa, bali kwa dhamiri. Toba ya kweli haipigi kelele, inaonekana kwenye matendo ya kila siku na hubadilisha maisha ya wengine. Hapo ndipo msamaha huanza. Siku moja alisimama mbele ya umati, akasimulia hadithi yake bila kuficha. Akasema alimdharau mama yake mwenyewe na akaonya dhidi ya kiburi cha mali. Watu walilia, wengine waliinua vichwa kwa aibu. Maneno yake yaligusa mioyo mingi. Kwa mara ya kwanza hakuwa bilionea, alikuwa mwana aliyekosea. Alihitimisha kwa sentensi nzito: usimdharau mtu kwa sababu hana kitu. Huenda ndiye aliyekupa kila kitu. Ukumbi ulikaa kimya. Maisha hayapimiwi kwa mali, hupimiwa kwa namna unavyowatendea wengine. Na mwisho wa safari ni utu pekee unaobaki. Miaka ilipopita, jina la bilionea likapata maana mpya, siyo tena ya dharau, bali ya matumaini. Aliendelea kuishi na kumbukumbu ya mama kama somo lisilofutika. Kila alipomsaidia mama maskini, alisimama kidogo. Aliangalia macho yao kwa makini. Alijifunza kutazama kabla ya kuhukumu, kwa sababu macho yana historia. Simulizi hii si ya bilionea peke yake, ni simulizi ya jamii nzima. Funzo lake ni moja na zito: usimdharau yeyote, hujui damu uliyodharau. Na hapo tumehitimisha simulizi yetu. Asante kwa kutazama hadi mwisho. Usisahau kulike, kuandika maoni yako na kusubscribe ili usipitwe na simulizi zetu. Tukutane wakati mwingine.